Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunamfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake. Hatumtibu mgonjwa kwa kukisia, tunampima vipimo sahihi inshallah, tunampa tiba sahihi. Usikose pete zangu za ajabu, pete zenye mambo makubwa sana, mafuta yangu ya An-Nuru. Pia usikose mafuta yangu ya mimea mbalimbali kama nyonyo, zaituni, ndimu, kitunguu saumu kitaalamu, ili yatupe faida. Inshallah usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp. Inshallah. Leo ndugu zangu, tunakuja kwenye somo la mtungi. Mtungi ni nini? Mtungi ni kitu gani kwenye tiba? Mtungi una faida gani kwenye tiba? Kazi ya mtungi ni kupoza. Kazi ya mtungi ni kutuliza. Kazi ya mtungi, una uwezo wa kutuliza ambacho kiko pressure kikaa chini. Ina uwezo wa kumfunga mtungi, una uwezo wa kumfunga mtu kwa namna yoyote, mapenzi na kadhalika. Lakini katika faida za mtungi kuna kumfunga mme ama mke ambaye hatulii ndani. Wapo watu wa namna michepuko wale. Sasa kuna kufunga kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kumfunga asichepuki, akitoka nje babu wake anakuwa hana kazi au bibi wake anakuwa hana kazi. Ni elimu ya mtungi, inshallah nitakuja kukupa. Kufunga kwa namna ya pili ni kumfunga akae tu nyumbani atulie asitoki. Lakini yote ni njia moja ya mtungi inatumika. Kuna kufunga midomo maadui, watu wanaokuzunguruka, public na kadhalika, wewe ndio usikike. Mtungi unatumika kuzima uchawi wa aina yoyote kitaalamu, lakini kuna vitu vyake maalum, kila njia na vitu vyake maalum. Mapepo, mashetani aina yoyote, mtungi unatuliza kabisa, yani mizimu mibaya na kadhalika. Pia kufunga mabosi ofisini, ofisi aina yoyote, hata iwe Ikulu, hata iwe kwa mkuu wa wilaya, hata awe nani, hata awe yoyote, tajiri sijui nani, ukimfunga kutumia mtungi na vitu vyake maalum, insha Allah ndugu zangu, bosi hawezi akikuona wewe ni kimya. Hizi ni baadhi tu ya faida za mtungi. Pia kuna njia ya kutoa mashetani kwa kutumia mtungi kitaalamu, lakini kuna vipimo, ukishapima, ukishajua mtu ana shetani fulani, sasa kuna dawa unachukua unaandaa kwenye mtungi, unatengeneza kwenye mtungi. Inshallah nitakuja kukupa taratibu zake. Pia kuwafunga watu wasikufuate fuate kwa namna yoyote ile, kama ni kwa heri ama kwa shari, au umefanya tatizo sasa unataka utulize, inshallah mtungi unatumika. Lakini leo nitakuja kukupa njia moja, ila nitakupa nyingi, zipo nyingi sana, ila hii ni baadhi tu. Leo nataka nikuje kukupa faida ya kumtuliza mwanamke kimapenzi, lakini tu atulie, sio kumfunga dudu yake. Nitakuja kukupa kufunga ya dudu siku zingine. Hii ni kumfunga mwanamke atulie. Andaa vitu vifuatavyo. Andaa kitambaa chochote cha kuokota jalalani ama njiani. Chukua athari za mlengwa, mfano mate, kucha, nywele, uchafu wa kwa dudu, kuna nywele za huko, zozote zile, ila ziwe za muhusika, mwanamke au mwanaume. Andaa dawa inaitwa ndazia. Hii ni dawa ambayo inaitwa ndazia, maana yake tafsiri yake kutuliza, kulaza, kupoza. Inaingia kwenye mambo mengi sana. Dawa hii ni hatari sana. Kidogo tu, chukua mti wowote ambao upo njia panda, okota kale kamti, kata kapigi kadogo kadogo. Inshallah nitakuja kukupa elimu ya mti iko njia panda. Vitu vyote hivi funga kwenye hicho kwa kitambaa ule kukaokota jalalani. Wakati unataka kufunga, weka na nia yako pale, kwa nia ya kutaka kumfunga mwanamke wako ama mwanaume wako, na vitu vyote funga kwenye hicho kitambaa. Ukishamaliza hapo, chukua dawa yako hiyo kaiweke njia panda siku tatu kwa nia. Ukishamaliza hapo, baada ya siku tatu njoo kwenye mtungi.
Vile vile ulivyoifunga iweke kwa chini, usiweke ndani ya mtungi, weka kwa chini. Kama ndo mtungi weka kwa chini hapo, kwa manuizi ya kutuliza. Kama maji yanavyotulia basi na fulani atulie, asitoki hapa na kadhalika, mingi mengi nuia. Ndugu yangu, walillahi, hii ni hatari sana. Usifanye kwa mtu ambaye sio mke ama mtu ambaye huna malengo. Inshallah ni njia mujarab sana, lakini somo la pili tutakuja kukupa njia zake tofauti tofauti. Somo hili linaendelea, maajabu ya mtungi na kadhalika. Sheikh Igwe anapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.